Siku ya jana imekuwa ni siku ya kihistoria kwa mara ya kwanza katika historia ya soka la Tanzania, hususan upande wa wanawake. Timu ya taifa ya Serengeti Girls chini ya umri wa miaka 17 imefanikiwa kutinga hatua ya robo fainali mara baada ya kumaliza katika nafasi ya pili katika kundi lao, ambapo wamefanikiwa kuchukua jumla ya alama 4, kundi hilo likiongozwa na Japan ambaye yeye amekusanya jumla ya alama 9 katika michezo mitatu yote walioshuka dimbani. Kufuatia mafanikio hayo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kuwapongeza vijana hao kupitia ukurasa wake wa Twitter. Ameandika, "Mmenifurahisha sana watoto wangu Serengeti Girls kwa kuandika historia ya kufuzu kuingia robo fainali ya michuano ya kombe la dunia kwa wanawake chini ya miaka 17 nchini India. Mmefanya jambo kubwa kwa nchi yetu Tanzania na nawatakia kheri katika hatua ya robo fainali." Mbali na pongezi juu ya Serengeti Girls, Rais Samia Suluhu Hassan pia aliweza kutoa pongezi kwa vijana wawili Ibrahim na Fad ambao wao wanaunda kundi la Ramadhani Brothers. Aliandika, "Nawapongeza wanangu Ibrahim na Fadi Ramadhani Brothers kwa kipaji na ubunifu wenu wa kucheza sarakasi. Onesho lenu kupitia kipindi cha Got Talent AU limeitangaza vyema nchi yetu ya Tanzania na nawatakia heri katika kuendeleza sanaa yenu na kushiriki katika maonesho mbalimbali." Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kutoa pongezi kwa mafanikio makubwa hayo mawili ambayo yamejitokeza katika siku za hivi karibuni, Serengeti Girls kutinga hatua robo fainali na Ramadhani Brothers kufanikiwa kufanya vyema kunako mashindano Got Talent kule Australia, na hivi sasa wameweza kusogea hatua inayofuata na ni hatua ya nusu fainali. Wataendelea kuonesha makubwa zaidi. Endelea kuwa karibu na Uhondo Online TV kwa taarifa mbalimbali. Tufuatilie kupitia website yetu www.uhondomedia.com kwa taarifa mbalimbali.